Kumbuka kwamba kila mara mchungaji hutupatia ukweli na unabii mapema.
Now I'm telling you another one.
Sasa anatupa nyingine hapa, inakuja.
It is coming. Unaona hii freedom mko nayo?
You see this freedom that you are having, freedom ya kunena, uhuru wa kunena, uhuru wa kuandamana,
Freedom of speech, freedom of demonstration, freedom of media to unajua hizi vitu vinafanyika vimetengenezwa na media. Wao ndio walianza, tunakumbuka ni siku fulani, tarehe 20 fulani. Hizi freedom za media
uhuru wa vyombo vya habari.
mutakuja kuzitamani, hazitakuwako one day.
You will desire to have them one day and they will not be there.
Si nimeongea leo?
Haven't I spoken today?
Rwanda haina na Rwanda inakuwa.
Rwanda have not that freedom and Rwanda is growing well.
Ninakuuliza tu as a leader, Moi mbaya, Kibaki mbaya, Uhuru ni mbaya, Ruto ni mbaya.
I ask kama kiongozi, Moi mbaya, Kibaki mbaya, Uhuru mbaya,
60 something years now.
miaka 60 na kitu sasa.
Do you want to tell me the next person coming will be a good person?
Je, unataka kuniambia mtu ajaye atakuwa mwema kuliko hawa?
Inawezekana kweli?
Is that possible really?
Another question.
Swali lingine,
Tulienda nje.
We went outside.
More than 10 people dead. Sasa ardhi imekunywa damu, tumerudi kwa nyumba.
We went outside, now people are dead, now we are back in the house.
Supermarket imeangamia, maduka yameangamia, hata wale waliokuwa wanapiga kelele hawana kazi.
The supermarket got destroyed, shops got destroyed. Even those that were making noise have no jobs.
Police station imechomeka, magari ya polisi imechomeka.
The police stations got burned.
Kwa hizo area hakuna polisi tena.
Police vehicles got burned. In that area, there's no police station anymore.
Tumerudi nyumbani,
We are back home.
tunaenda kupiga kelele.
We are going to make noise.